Hello, The Lucky Mum family. In case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. I do also book tickets for those people who are traveling. In case you have been told to book your own ticket, just reach out to me. My number is 0727846930. I don't charge when I'm helping you book a ticket, by the way, because I need to appreciate my fans in a special way. So nilisema niko na mshene na nikasema ni vizuri niwe nina share hii mshene. So tuko na magaidi wawili wa Kenya, na mimi nataka kuambia watu kama Mwarabu ameleta Mkenya mwenzako kwa nyumba, usiwahi kubali responsibility. Usiwahi kubali responsibility kuwa boss anakuambia utakuwa unaambia huyu vile anafanya kazi. Kuna watu wengine hawataki kuambiwa. Mtu unamwambia boss amesema ufanye hivi, anakudharau juu ni Mkenya, amekuja na kiburi. Anaona like unamwambia nini na wewe ni Mkenya, nyinyi wote ni makadama. So wale watu wenye wamekaa kwa nyumba, wale mashoshi wenye wamekaa kwa ile nyumba kwa muda mrefu, na pia wengine si na hata nyinyi you are not easy. So kuna hawa wamama wawili, mmoja amekaa kidogo, amekaa sana almost one year, mwingine ni mgeni. Lakini huyu mgeni mwenye amekuja ni duba tu kala kimamu, ni mkubwa, ni mzito. Na huyu mwenye amekaa sana hapa ni mwili ndogo. I'm sharing this kwa sababu alifunguka roho akanieleza. So huyu mwili ndogo ndiye amekaa sana, na bosi aliwaambia sasa, juu nyinyi mnaelewa Kiswahili, mnaelewana, utakuwa inaelekeza mwenzako, unamwambia anapanguza hapa, anafagia hapa. So gaidi ilikuwa inafanya kidogo, inashika simu, anaanza kupractice kama hao wafilo. Sasa ule alikuwa anamwambia madam amesema ufanye hivi. Ndio naambia watu usikubali kupewa responsibility na mwajiri wako. Afadhali ukatae, uambie tu, amwambie mwenyewe. So ule msichana alikuwa anaambiwa, anamwambia madam amesema ufagie corridor, ana jam. Madam amesema upange vitu kwa drawer, ana jam. Madam amesema upige nguo pasi, ana jam. So ule akashindwa kwani kunaendaje. So siku moja madam wakatoka na bwana yake wakaachwa na watoto na hao magaidi wawili. So akamwambia madam alisema upanguze glasses. Auntie, gaidi alishika huyu mkaaji, huyu mwenye amekaa, alimutandika, akamrusha glass, akamupasua, damu ikatoka, watoto wakaanza kukua stress, watoto wakaanza kulia, akaumia kabisa, akamuumiza hadi mkono. So by the time bosi wako anakuja, mtu amevuja damu na akamsukuma nje ya gate akamfungia huko. Hadi polisi walikuja na huyo msichana kufungua gate, hadi bosi wake akapigiwa, ndio akakuja, wakafungua, wakampeleka hospitali. Vile walimpeleka hospitali, unajua nilisikiza hiyo audio yake ilikuwa refu sana. Maybe saa zingine anaweza fikiria nilikuwa nimeignore, but nilikuwa natafuta the right time. Akapelekwa hospitali, hospitali ya kwanza wakamkataa, wakasema hiyo ni police case. Hospitali ya pili wakamkataa, ndio akakuja kumalizia private hospital. So akaenda akakaa hospitali, hakurudi saa hiyo hiyo, alienda akakaa siku kama siku 3 ndio akakuwa discharged. So kurudi akapata ule gaidi hayuko, lakini nguo zake ziko, kila kitu kiko. So alikuwa ananiambia ama laki mama wamemficha atokezee tena akuje kunichapa. Amemuuzia uoga. So wakamwambia ati hawezi rudi. But huyo gaidi hatujui sasa kama alitoroka, but if anaweza ona hii video yangu because nilisikia ni mafans wangu wote wanani watch. But guys, usikubali kupewa responsibility na mwajiri wako uambie mtu mwingine. Watu wengine wako frustrated na maisha. Ule amefika akiwa mgeni, basi ni kama maisha yalikuwa amemchapa kutoka nyumbani. So alikuwa anatafuta mtu wa kumwagia hasira. Aliumiza mwenzake, ule ako pale lakini anaishi na uoga. Like wale hawako wana mprotect. Hata wakati alikuwa na complain kwa boss wake, boss wake hakuna kitu alikuwa anamprotect. But sasa mpaka amekatwa katwa bado hawamprotect. Sasa anaogopa ama watarudi, watanaweza kuja wakati huo. So alikuwa ananiambia like, mama, mimi nataka kwenda nyumbani.
Nikamwambia sasa hujafukuzwa, ungoje uone kama atatokezea. Akitokezea ndio aende. Sijui kama ungekuwa wewe ungefanya nini. So guys, mwachange bosi akupatia responsibility mkataze, amwambie mwenyewe, kwa sababu watu wengine wako na machungu. Mtu anaweza kufanyia kitu chochote ukuje ku regret baadaye. Hata unataka kurudi nyumbani kwa sababu ya mwenzako. Hatujui huyo msichana ako wapi, but I know maybe anaweza ona hii video. Anaweza ni reach out na niambie story yake. Aseme kama amedanganyililiwa ama ni ukweli. But namwombea akose amani. Sijui, lakini namwombea akose amani kwa sababu kukatakata mwenzako ile njia yenye alikuwa amekata huyo msichana, hata ukimwangalia unamhurumia. It is not acceptable. So guys, kama boss akikupea responsibility ati ambia mwenzako afanye hivi, mfundishe, wewe ndio unajua, afadhali ukatae to be on the safer side. Watu wengine maisha yamewachapa, wanaweza kumwagia hasira mpaka uhangaike ushtuke. Thank you.